Hadithi hii kama tunavyoona si wenyewe ni ndefu kiasi fulani na imetaja mambo mengi ndani. Kwa inshallah tutataja tu baadhi ya faida ambazo ni muhimu tuzielewe ndani. Faida ya kwanza, bayanu badi tayammumi wa annahu shuri'a bisababi qissati Aisha. Hii hadithi inabainisha mwanzo wa Waislamu kuanza kutayammamu. Ilikuwa ni kwa sababu ya hichi kisa ambacho Aisha alikisababisha tulichokieleza sahihi. Kwa ina maana kuwa kabla ya hichi kisa kutokea ilikuwa hakuna masala ya kutayamam, kwa sababu tunaona kuwa baada ya hapo ndio tunaambiwa kuwa fa anzalallahu ayata at-tayammumi, ndipo Allah sasa akateremsha ile aya inayoeleza kuhusu kutayammam, fatayammam. Sasa ndio katayammam, kwa sababu wenyewe walikuwa wameshamaka. Sasa tutafanyaje? Maji hamna na tuko hapa, na sasa swala imefika, kwa sababu saa asubuhi ishafika na bado tuko hapa, tunatakiwa tuswali. Tuswali vipi? Sasa ndio ile aya ikateremka ya kuwa falam tajidu man, ikawa hamkupata maji na mwingine labda na janaba, mwingine na hana udhu ama nini, na nataka kuswali, fatayammamu. Kwa hivyo mtayammuni sa'idan tayyiba, kwa kutumia mchanga ambao ni msafi tahara. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya kuwa ukiulizwa kuwa Waislamu walianza kutayamam lini, unasema kuwa ni wakati ule Aisha walipokuwa na mtume katika safari, kisha mkufu wake ukapotea, wakabakia pale mahali wakitafuta mpaka asubuhi ikawapata wako pale, nikawa hawana maji na hapo mahala pia hakuna maji, ndipo Allah akateremsha aya hiyo, ndio mwanzo wa kutayamam. Faida ya pili, jawazu as-safari bin nisa'i, yaruhusiwa na ni ruhusa kusafiri na wanawake fil ghazawati, kwa sababu hiyo safari ilikuwa ni safari mtume alikuwa anatoka vitani. Kwa ina maana kuwa inaruhusiwa watu wakienda vitani, ukiona kuwa uende na mke wako yaruhusiwa. Wa ghairiha inda al-amni alayhinna, na hata uende na wengineo ambao si wake, ukiona kuwa kufanya hivyo hao wanawake watakuwa na amani, ana hawatafikiwa na nini, na matatizo ambayo yatawakosesha amani yao, mnaweza mkena nao, jambo ambalo la kubalika. Kwa hivyo mtu anaweza kaenda na mkewe, ama ukienda na binti yako, ama ukienda na mama yako, ama ukienda na hata hivyo hivyo. Itikhadhu nisai. Kisha baadaye pia faida nyingine ni kuwa kumbe yaruhusiwa wanawake kuchukua alhuli, mikufu, wavae mikufu hizo na hata mapambo mengine ambayo si mikufu, kwa sababu huli si mkufu, lakini mkufu pia ni moja katika huli. Huli ni mapambo ya wanawake ikiwemo mkufu. Kwa ina maana kuwa ikiwa Aisha alikuwa na mkufu na alikuwa ameuvaa na ni moja katika mapambo, kwa hiyo ina maana kuwa pia mapambo mengine pia inaruhusiwa, bangili, iwe ni vipuli, iwe ni vipini, iwe vikuku, iwe ni pete, vyote hivyo itaruhusiwa. Kwa nini? Tajammulan, kwa ajili ya kujipamba, li azwajihinna, kwa waume zao. Kwa ina maana kuwa ukitembea na mkeo, mke wako anaruhusiwa kujipamba hata kama mko safarini ajili yako. Sitajipamba kufika nyumbani, humo humo safarini anajipamba, lakini ajipambie wewe. Lakini sasa atakuwa nini? Baada ya kujipamba amevaa nguo ambayo imefunika hayo mapambo yote. Si ajipamba alafu ajiwache sasa kila mtu amuone, la. Anajipamba wakati wa safari ili nini? Mashallah akitoka au anapendeza, na wewe mwenyewe utamuona kweli anapendeza. Kisha baadaye hata akivaa zile nguo zake, ile picha itakubakia kwenye nini? Akili yako. Unajua hata ingawa ana mabuibui, lakini najua uko nani kuna nini, mashallah anapendeza. Basi itakuwa mashallah wewe mchangamfu, yani ile amechangamsha safari yani. Atakuwa amechangamsha nini? Safari yani maana yake. Yani unajua kwa nini? Mashallah. Naam. Hiyo inaruhusiwa. Kama tulivyoona Mtume na Aisha wamefanya hivyo, kwa jambo hili laruhusiwa. Hasa ikiwa safari ya vita, mwanamke anajipamba. Je, safari nyingine ambayo si ya vita?
Mfano kama safari tu ya kwenda labda kujipumzisha wakati wa likizo, labda umesema angalau tuende Nairobi tupumzike, ama tuende labda wapi tujipumzishe, inaruhusiwa wewe na mke wako, kisha baadaye anajipamba, mnaenda pale, mnakaa, mnaagiza chakula, mnakula, mnalala, mnaamka, mnasoma Qur'ani, mnaswali, na hivyo tu kujipumzisha, alafu baadaye mtarejea. Na hiyo hamna makosa. Lakini sasa safari ambayo ni hatari mtu kwenda na mke wake, alafu eti mke pia aanze kujipamba na umeenda naye, ni safari ya hija na umra. Hapo huwa ni hatari sana. Mwanamke anatakiwa apunguze hayo mapambo, ajipambe baada ya kuwa mshamaliza hiyo ibada. Lakini eti ajipambe na mko kwenye hija, anaweza akakuharibia hija kimchezo mchezo tu hivyo. Unaelewa? Na ni kwa sababu najua mtu akiwa kwenye hija haruhusiwi kabisa kufanya tendo la ndoa na mke wake. Ukifanya tu hivyo ushaharibu hija. Ile hija ishakuwa ni fasid, itabidi tena uregelee upya. Mwaka mwingine si mwaka huo. Na kisha tena itakubidi uchinje, ano tuwe fine kwa sababu ya kufanya kosa hilo, licha ya kuwa tayari ushaharibu hija yako. Yote nini? Mwanamke kujipamba. Kwa hivyo ni bora zaidi mtu akienda hija, ukiwa na mke wako umwambie kabisa mapema, samahani, najua ndio unajua kujipamba, lakini kwa leo achana na hiyo, shughulika na kilichoko mbele yetu. Baada ya hapo ruhusa kama ni kujipamba ajipambe, inaruhusiwa. Naam. Umra haina shida, umra huwa ni siku moja ishamalizika, lakini hija ndio huwa ina process, ina siku nyingi. Sasa hizo siku zote inatakiwa mwanamke awe kidogo mbali na wewe na pia apunguze mambo ya mapambo. Naam. Faida nyingine ni jawazu asafari bil ariya. Unajua huu mkufu ambao Aisha alikuwa nao ulikuwa si wake, alikuwa ameazima, na ndio sababu akawa amemaka. Sasa nitaambiaje mwenyewe nikirejea huko na mkufu si wangu? Sasa ikawa ina maana kuwa mtu akiwa ameazima kitu unaruhusiwa kusafiri na hicho ulichoazima nacho, bora tu lakini yule mwenyewe umwambie ya kuwa bwana, mimi naomba tafadhali unisaidie viatu kidogo, niko na safari, lakini inshallah nivae, alafu nitakurejeshea nikirejea safari yangu. Labda vyako vimezeeka ama ndio vimepasuka hivyo na huna pesa kupeleka kwa fundi, unazima. Ama naomba mwenzako kanzu kidogo, niazime kanzu yako hii nivae kidogo kwa safari, alafu nitarejea nikupe, lakini mwambie kabisa ni safari. Naelewa? Ama unaazima nini ama nini, inaruhusiwa hiyo kwa wanaume, lakini na kwa wanawake anaruhusiwa kwenda kuazima chochote kama mapambo, mikufu, bangili, shanga, nini avae, alafu ataregesha akirejea. Naam. Pia faida nyingine ni kuwa inaruhusiwa mtu akiwa katika safari kushuka mahala na kisha ubakie hapa hata kama ni kulala mahala ambapo hakuna maji, kama ilivyotokea kwa Mtume. Hivyo hivyo pia unaruhusiwa kufuata njia ambayo unajua sasa hii njia nikifuata hii huwa mara nyingi hakuna maji hapo katikati hapo, kwa hivyo itabidi naweza nikapata shida ya maji, lakini kwa vile njia ambayo kuna maslahi kuifuata unaruhusiwa kuifuata. Alafu pia hadithi hii inatufahamisha kwa kumbe inaruhusiwa hata kama mwanamke ameolewa lakini babake bado yuko hai na kuna kosa amelifanya, unaruhusiwa kwenda kwa babake kumshtaki. Na baba kama tunavyoona hapa, Aisha alikuwa ameolewa na ni mke wa Mtume, lakini hivi hivyo maswahaba akaenda kwa nani? Kwa Abubakar ambaye ni babake, wakamshtaki huko. Na baadhi ya maulama wanasema huenda maswahaba walimshtaki Aisha kwa Abubakar kwa sababu ya kuwa hawakuweza kumwambia Mtume. Kwa nini wasabii Mtume? Ni kwa sababu ya kuwa Mtume alikuwa amelala kama tunavyoambiwa na Aisha. Sasa kuona kuwa hasa kwa nini tumwamshe Mtume kisha tumweleze kuwa Aisha mbona anatufanya hivi? Falasa tumwambie yule ambaye yuko macho. Na ni nani? Ni babake. Ndio akaenda kwa nani? Kwa Abubakar. Kwa baadhi ya maulama wanasema kwa hiyo ndio sababu ya maswahaba kuacha kumwambia Mtume na badala yake akaenda kwa nani? Kwa Abubakar. Lakini pia hadithi inamaanisha kuwa ukiwa wewe ni baba Unaruhusiwa kuingia kwa nyumba ya binti yako aliyeolewa hata kama mme yuko ndani. Hata kama mme yuko ndani. Kama tunavyoona Abubakar aliingia kwa hiyo nyumba, najua kabisa hii penye inaingia hapa ni nyumba binti yangu iko ndani, lakini pia mmewe ambaye ni mtume yuko ndani, na akaingia Abubakar. Lakini sasa unaruhusiwa kuingia ukijua kuwa ule mme wake hataudhika. Sababu kuna baadhi ya wanaume hawapendi hivyo, ya kuwa yuko kwenye nyumba na mke wake, alafu eti babake anakuja kuingia tu hivyo hivyo, hata kama ni baba. Lakini baba bana, usiwe hivyo ni. Wakati mwingine nini, ujue kwa bana, mimi niko na faragha na mke wangu, kwa hivyo tupe nafasi pia. Lakini sasa ukijua kuwa hamna shida, kama Abubakar alivyojua kuwa yeye akiingia kwa nyumba ya binti yake ambapo pia mtume yuko hapo, mtume huwa hana shida, basi ndio Abubakar akaingia. Kwa hivyo inaruhusiwa hivyo, ingawa lakini mbali na kuwa unaingia kwa nyumba kama hiyo, adabu za kuingia kwa nyumba lazima uzifate, hata kama ni baba. Kwa lazima ubishe, utoe salamu, wala hatuwezi tukamtuhumu Abubakar ya kweta Abubakar alivunja adabu zote hizo akaingia tu hivyo hivyo bila ya hodi wala salamu wala nini. Itakuwa hatuwezi kumtuhumu Abubakar hivyo, na Abubakar ni katika maswahaba ambao wanajua kabisa adabu hizo, na pia walikuwa ni wacha Mungu, na kisha tunajua kuwa hawezi akawa amehalifu jambo hilo. Kwa hivyo ina maana kuwa lazima ubishe, sababu unaweza kuwakuta katika hali zingine ambazo pia wewe kuangalia na kuwapata katika hali hizo si nzuri. Naelewa? Kwa ili kusitokee hivyo, unafanyaje? Unabisha na unawajulisha kama unaingia ili wakuruhusu, alafu sasa ndio uingie. Na ina maana kuwa ukiwa ni baba unaruhusiwa, ukijua kuwa mtoto wako ambaye ni binti yako amefanya kosa, uende umlaumu, na hata kama ni kumkemea umkemee, na hata kama ni kumtishia maisha, yani usalama, ili ajirekebishe, umtishie kabisa. Ni kama vile Abubakar alikuwa anafanya hivyo, hebu umkonyeza hivi yani. Naelewa? Ingawa lakini usizidi sana, ni mpaka ni ukawa nini unamchukulia kana kwamba bado yuko chini yako, na hali ya kuwa katua yuko chini ya mume wake. Naelewa? Yani lakini kumuonesha kuwa mimi babako. Kwa hivyo na wewe kama ni binti pia inatakiwa nini, ajue kuwa baba ni baba hata kama ameoleka. Kwa hivyo asimwambie baba yake kwa baba, angalia bana, mimi sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Kwa haya mambo ya zamani ya kuniambia ambia hivyo wachana nayo bana. Hebu jua kwa mambo badilika. Sasa mimi anayefanya niambie hivyo ni mume wangu, si wewe. Hizo lugha ni za kukosa heshima na adabu, na binti akiambia babake hivyo atakuwa ni binti mwovu sana. Nitakiwa amsikize na amuelewe, na kisha baadaye pia amtii babake kama anaweza kufanya hivyo. Nadhani hizo ndio faida za kimsingi ambazo zinapatikana kwenye hadithi hii, na nadhani nimezitaja zimeeleweka. Lakini faida kubwa ambayo nadhani tumeisoma hadithi hii ndani ya mlango huu kwa ajili hiyo ni masala kutaamam, ambayo tumeanza na kutaja faida hiyo ya kuwa hii ndio hadithi ambayo inaeleza mwanzo ani historia ya kutaamam ilianza lini. Hii hadithi ndio inaeleza hivyo. Babu tayammum aljunub, mlango ambao unaeleza kuhusu mwenye janaba kutayamam pia. Mwenye janaba atayamam pia ikiwa hakupata maji anaweza katayamam. An Shaqiqin qala, Shaqiq ndiye anayepokea hadithi hii, anasema kuntu jalisan ma Abdillahi wa Abi Musa, nilikuwa nimeketi pamoja na Abdillahi na pia pamoja na Abu Musa ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari. Faqala Abu Musa, akasema Abu Musa, ya Aba Abdurrahman, babaki Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud huyo, araaita law anna rajul ajnaba, waonaje lau kama mwanamme atapatwa na janaba, falam yajid almaa shahran, Na hakupata maji kwa muda ama kwa kipindi cha mwezi mzima, mwezi mmoja mzima hajapata maji. Kaifa yasna'u bisala, atafanyaje kuhusu swala? Faqala Abdullah, akasema Abdullah ibn Mas'ud, la yatayammamu, huyo hatotayamam, la yatayammamu wa in lam yajid almaa shahran, hata kama hatopata maji kwa muda wa mwezi mzima hafai kutayamam mtu huyo. Sasa itakuwaje? Faqala Abu Musa, Abu Musa akasema, fa kaifa bihadhihi alaya fi surati al-Maida, kwa hivyo itakuwaje kuhusu aya hii ambayo inapatikana kwenye surati al-Maida? Allah anasema falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na ikawa hamkupata maji basi tayamamuni kwa kutumia mchanga ambao ni msafi wenye tahara. Faqala Abdullahi, akasema Abdullahi, lau rukhisa lahum fi hadhihi alaya, lau kama wangekuwa wameruhusiwa katika aya hii kutayammam, la aushaka, ingekuwa imekaribia, idha barada alaihim almau, ani maji hata yakiwa baridi kwao wakashindwa kutawadha kwa sababu ya ubaridi wa maji, ayatayammamu, pia wangekuwa ni watayammamu bisaidi, kwa kutumia mchanga. Faqala Abu Musa, Abu Musa akasema li Abdillahi, kumwambia Abdullahi, alam tasma qawla Ammar, hivi wewe Abdullahi haukusikia kauli ya Ammar ibn Yasir? Ammar akasema ba'athani, alinituma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, fi hajatin, mtume alinituma kwa haja, fa ajnabtu, nilipoenda huko nilipotumwa penye nimetumwa na mtume nikapatwa na janaba, falam ajid almaa, na kisha sikupata maji, fatamarraghtu fi saidi, nikajibiringisha biringisha kwenye mchanga, kama tamarraghu adabatu, kama vile huwa anajigeuza geuza mnyama kama punda na mnyama mwingine kwenye mchanga. Eti anataka mchanga wote upate mwili wake, ndio atakuwa sapo janaba ishatoka, kwa sababu alikuwa hajui mwenye janaba afanyaje. Ammar alipofanya hivyo, anasema thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa mtume. Hataki kusema, lakini inawezekana alienda kama mpararani, sababu mtu ambaye amejifanya fanya kwenye mchanga lazima atakuwa hivyo. Kwa hivyo akaenda kwa mtume, hali yake ilikuwa hivyo. Fadhakartu dhalika lahu, kisha nikamtajia mtume hicho kisa cha mimi kujibiringisha biringisha kwenye mchanga, kwa kuwa eti kwa sababu nina janaba, kwa hivyo janaba iondoke. Faqala, mtume akasema kumwambia Ammar, innama yakfika an taqula biyadika hakadha, hakika ilikuwa inakutosheleza wewe kufanya kwa mkono wako, kufanya kwa mkono wako hivi. Thumma dharaba, kisha mtume akapiga biyadaihi, kwa kutumia mikono yake miwili, al-ardha, akaipiga ardhi, darbatan wahidatan, mpigo mmoja. Thumma masaha, kisha akapangusa ashimal, mkono wa kushoto, ala liyamini, ukapangusa ni mkono wa kushoto ndio ukapangusa juu ya mkono wa kulia hivi, maanake ani mkono wa kushoto huu ukachukuliwa ukapangusa hapa juu hivi, si eti mkono wa kulia ukapangusa juu ya kushoto, la, mkono wa kushoto ndio ukapangusa juu ya mkono wa kulia hivi, kwa kuwa ani mkono wa kwanza kupanguswa uwe ni wa kulia na unaopangusa kwa kutumia kiganja cha mkono wa kushoto. Wa dhahira kafaihi, ani kumaanisha kuwa alipangusa nini juu ya kafu yake. Dhahiru huwa ni hapa, batin ni hapa, kwa maana yake akapangusa hapa juu ya kiganja cha mkono wa kulia hivi. Wa dhahira kafaihi, kisha wa wajhahu, na baada ya kupangusa hivyo mkono wa kulia na kisha pia akapangusa mkono wa kushoto hapa juu, alafu wa wajhahu, kisha alafu akapangusa uso wake.
Faqala Abdullahi, Abdullahi akasema, awalam tara Umara lam yaqna biqauli Ammarin radiyallahu anhuma, hivyo hukuona kuwa Umar hakutosheka na kauli ya Ammar radhi za Allah ziwe juu yake? Kwa kumaanisha kuwa ana Ammar ndio alisema hivyo, lakini Umar ni kana kwamba alitaka ani apate ushahidi zaidi ya Ammar alivyosema kuhusu jambo hilo. Lakini huu ndio ukweli ya kuwa alivyosema Ammar ilikuwa ni sawa, na kisha baadaye pia ndio hukumu ambayo inatumika mpaka siku ya Kiyama. Kwa hadithi hii ni hadithi ambayo kama mnavyoiona si ndefu sana, lakini pia ina faida kadhaa. Faida ya kwanza ni kuwa kwanza kutayamam ni fardhun, yani kutawadha, kutayamam ni lazima. Kwa nani? Kwa yule ambaye amepatwa na janaba na kisha asipate maji. Hiyo ni faida ya kwanza. Kutayamam ni lazima kwa yule atakaye patwa na janaba na asipate maji, na ile hali anataka kuswali, huyu itakuwa ni lazima afanyaje? Atayammam, na kutayamam kwake ni lazima. Hapo kutayamam kutakuwa kunafanya kazi ya kuoga, yaani kunachukua mahala pa kuoga. Faida ya pili, annahu takfi adharbatu alwahidatu, yamtosha mtu mwenye kutayamam kupiga tu mpigo mmoja kwa kutumia viganja vyako. Unapiga ardhi mara moja tu peke yake, kisha unapangusa uso wako, alafu kisha baadaye unapangusa mikono yako. Ingawa hadithi imeanza kwa kusema kuwa upanguse mikono alafu uso, lakini haimaanishi kuwa hiyo ndio taratibu. Hapana, hiyo tu ni kueleza, lakini sasa kwa taratibu ni kuwa inatakiwa mtu aanze kwa uso, alafu kisha baadaye ndio mikono miwili, viganja viwili. Naam, hii ni faida nyingine muhimu sana. Lakini sasa unafanya hivyo baada ya kufanyaje? Baada ya kuweka nia. Baada ya kuweka nia. Kwa hivyo unaweka nia mwanzo, alafu kisha baadaye sasa unapiga ardhi kwa viganja vyako, unapangusa uso, alafu kisha unapangusa viganja viwili. Unaanza na kupangusa kiganja cha kulia juu yake, alafu kiganja cha kushoto, alafu ushamaliza. Kwa hiyo faida nyingine ambayo tunaipata kuwa anna mahalla almashi fil tayammum huwa alwajhu wal yadaini. Kumbe mahala pa kupangusa katika kutayammum ni sehemu mbili peke yake, uso na mikono miwili. Na mikono pia unapangusa viganja peke yake, haupangusi mkono mzima kama kutawadha. Mpaka hapo nadhani imeeleweka. Sasa kuna mambo ni muhimu sana tuyajue pia. Na mambo yenyewe nini? Je, ili mtu atayammam huwa kumetokea nini? Yaani kwa lugha nyepesi tunasema sababu ambazo ndio zinamfanya mtu atayammam. Asbabu lati idha wujidat wahidan minha jaza au wajaba atayammum. Kwa sababu ambazo zikipatikana moja katika hizo sababu inakuwa sasa ni lazima mtu atayammam, ama inakuwa ni ruhusa mtu kutayammam. Sababu ya kwanza, idha lam yajid almusalli almaa, ikiwa mwenye kutaka kuswali hatopata maji na wakati wa swala umefika na unakaribia kutoka, wa wajada au wajada maan, ama alipata maji, la yakfi litahara, lakini hayo maji hayamtoshi kutawadha ama kuoga. Kwa ina maana kuwa ukiwa hujapata maji na unataka kuswali, hapo sasa inakuwa unatayamam. Ama hata labda umpata maji lakini maji ni kidogo, hayakutoshi kuoga, unaelewa, ama hayakutoshi kutawadha, basi unatayamam pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sa'idu at-tayyibu udhu'ul mu'min, mchanga msafi ambao ni tahara ni udhu wa mu'min. Wa illam yajid almaa, hata kama hatopata maji 10 sinina, kwa muda wa miaka 10, basi atumie tu huu mchanga.
Rawahu Tirmidhi wa Nasa'i. Faida nyingine ambayo pia inapatikana hapa ni moja, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kutayammam, idha kana bihi jarahatun, ikiwa mtu ana jeraha katika mwili wake, jeraha ambalo haruhusiwi kutumia maji mahala hapo, au maridha, au mtu akawa amegonjeka, wa khafa biistimali almai, na akahofia kwa kutumia kwake maji, ziyadatul maradhi, ule ugonjwa utazidi ama lile jeraha litazidi, au taakhura ashifa, ama akahofia kuchelewa kupona kwa sababu ya kutumia maji, lakini sasa si kwa akili yake, wa urifa dhalika bitajriba, lakini ikawa inajulikana kwa tajriba, kwa kuwa watu wamezoea muda mrefu kuwa mtu akiwa na ugonjwa huo na akatumia maji basi huwa anazidisha ugonjwa wake, ama akiwa na jeraha kama hilo akatumia maji basi ile jeraha linazidi. Au bi ikhbari tabib, ama ukaambiwa na daktari ya kuwa vile uko hivyo sasa usitumie maji, wala si tuseme tu kwa akili yako kuwa situmie maji kwa sababu ni mgonjwa, na labda ugonjwa wenyewe ni mafua, tuna mafua nasema mimi sitawadhi. Sasa uliambiwa nani ati mafua yanazidi ukitawadha na maji? Ama labda mtu anaumwa na kichwa ama tumbo, unasema kuwa sitawadhi. Huu si ugonjwa wa kutotawadha. Haya, sababu ya tatu, idha kana almau shadida alburuda, ikiwa maji ni baridi sana, wa khafa, na akahofia husula dhararin, kupatikana madhara, biistimalihi, kwa kutumia hayo maji ambayo ni baridi kiasi hicho, lakini bisharti an yajiza, lakini kwa sharti ikiwa atashindwa, an taskhinihi, kuyapasha hayo maji moto, au la yatayasaru lahu dukhul alhamam, ama akawa sasa yeye yani si wepesi kwake kuingia nini chooni ama bafu. Kwa hivyo ina maana kuwa ikiwa hata maji yapo lakini hayo maji ni baridi baridi. Unajua nyinyi, sijui kama kuna mtu hapa ashaye kwenda sehemu za baridi akaona vile huwa maji yako baridi. Naam, kuna wakati maji huwa ni baridi kupindukia, kiasi cha kushika maji ni kama umeshika donge lile ambalo ni baridi, na ujue kuna shika hivyo na hali ya kuwa hali ya anga yenyewe ni baridi, alafu maji yenyewe pia ni baridi hivyo. Sasa ukisema kuwa unafanya hivyo hivyo na labda haujazoea, ukiamka asubuhi tayari una nini, una maradhi yamekushika labda. Na sasa kuna wengine ambao hata wanaweza wakapooza, wallahu almusta'an. Na hizo sehemu nataka tuniwaambie kwa faida yenu, mtu akienda mahala ambapo kuna baridi sana asiwe ana kunywa chai, sababu utabambua mdomo wako. Maana ukienda pale huwa baridi ile unakuwa nayo mdomoni, kiasi cha kuwa ukinywa chai hivi moto hausikii kama ni moto. Maana kiingia kwenye mdomo, ule mdomo kwa vile ni baridi unaposha tu ile chai, na kumbe chai ni moto kupindukia. Sasa ikishafika asubuhi, baada ya kuwa jua limeshachomoza hivi, ndio unasikia mdomoni unaanza kusikia maumivu. Vipi yani? Kumbe ile chai ambayo ulikunywa usiku kwa baridi ilikuchoma mdomo, na unaona kuwa nini? Ah, ni chai tu, mbona hata ni kawaida tu, unakunywa tu ukimeza. Sasa ndio shida hiyo. Bali hata mtu anaweza akajichoma mwili wake kwa kupasha maji, alafu unashika hivyo unaona tu ni kawaida, kumbe yale maji ni moto kupindukia, ukaanza kujimwagia hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa unaona kuwa sasa haya ndio maji yananifaa hapa, kumbe unajichoma mwili wako. Ukiamka asubuhi na malenge malenge, yaani mwili umechomeka kabisa na yale maji moto, kwa sababu ni moto kupindukia kiasi. Unaelewa? Sasa kwa uzuri, vizuri ni mtu kama ni chai unaweza kuuliza wale wenyeji wa pale, ndio wanaweza akakwambia sasa chai sasa kiwango chake ni cha kunywa. Lakini tu mwenyewe unatoa chai kwenye thermos bado moto hivi, alafu unaanza kujimiminia kwenye mdomo, ama maji ndio haya tokota hivi, alafu unachukua unaanza kujimwagia, unasema kuwa nini, haya ndio yananifaa mimi. Unaweza ukajidhuru kabisa. Ni kweli. Kwa sehemu hizo ni sehemu ambazo Ikiwa hali ni hiyo, unaruhusiwa kutayammam. Unaruhusiwa kufanyaje? Kutayammam, usilazimishe kutawadha. Sababu ya nne, idha kana alma'u qariban, ikiwa maji yatakuwa yako karibu, ikiwa maji yatakuwa karibu, minhu, yako karibu yako, ghaira annahu yakhafu ala nafsihi au irdihi au malihi, isipokuwa ukawa sawa unahofia nafsi yako, ama unahofia heshima yako, ama unahofia mali yako. Indhahaba lahu, ani lau kama utaenda kwa hayo maji kuyachukua ili uyaoge ama utawadhe, basi unaweza ukapatwa na madhara fulani. Naelewa? Ukahisi ama ukaambiwa ama ukajua ya kuwa maji yako pale, lakini pale kuna majambazi wanangojea tu atakaenda kuwa anaenda kuchota maji, wanamshika, wanaweza wakampiga ama wanamshika, wanaweza hata wakamnyang'anya mali yake kama ni simu ama nini, ama wakamshika wakamharibia hata heshima yake. Sasa hapo unapata kuwa nini? Afadhali utayamam, usiende huko. Au fawati arrafiq, ama hata labda uko kwenye msafara, safarini hivi na uko na wenzako. Sasa ikawa labda mfano umetembea na watu ambao si Waislamu katika shughuli ambayo inaruhusiwa labda mtu kufanya hivyo, na alafu mkafika mahala sawa wale ambao si Waislamu wakawa wanataka waondoke, na wewe sasa hapo ndio unataka kufanyaje? Unasema hebu ningojeni, nitaka nikachukue maji pale. Wakwambia basi nenda, lakini hautatupata hapa, tunaanza kwenda. Ukajua kwa ukija utapata hawapo, na mwishowe unaweza ukashindwa kwenda peke yako, labda njia hujui, ama ni hatari kwako kwa sababu ukitembea peke yako. Sasa hapo pia usiende kuchukua ile maji ambayo yako mbali, hata kama yako karibu. Unaona ndio yale, afadhali ni utaamam, alafu uswali na taamam kuliko kwenda kwa maji alafu hao wenzako wafanyaje, waende wakuache. Kwa hiyo pia ni moja katika sababu za kutaamam. Sababu nyingine,
Lakini audio iko.
idha ihtaja ila almai, ikiwa maji yapo lakini ukawa unahitajia, ima kwa kunywa ama kwa sababu ya kunyesha wanyama wako mifugo, ama kwa ajili ya kupika, ama kwa ajili ya kusafisha mahala ambapo kuna pana najisi kama mwili wako ama nguo yako ama mahala pa kusalia, na ile maji ukitumia kwa shughuli hiyo hayatobakia ya kutosha ili utawadha muoge. Sasa unaruhusiwa kutayamam na ile maji utumie kama ni kunywa, ama kama ni kupikia, ama kama ni kupea wanyama wanywe, ama kama ni kusafisha penye kuna najisi. Hiyo pia ni sababu ya kutayamam. Kwa hivyo hizo ndio sababu za kimsingi za kutayammam. Naam. Jambo lingine ambalo pia ni vizuri tulieleze katika kutayammam, muelewe ni kuwa si sharti katika kutayammam eti ukitayammam uswali swala moja peke yake, kwa sababu kuna wanaosema hivyo katika vitabu vya fiqh, unaweza kupata wanasema hivyo ya kuwa tukitayammam kama ni dhuru umetayamam kwa ajili ya dhuru, uswali dhuru peke yake, uswali asr, utaka kuswali asr tena utayammam tena upya. Yaani wanamaanisha kuwa ile tayammum ina swaliwa na swala moja peke yake, hauwezi ukaswali na zaidi ya swala moja. Kwa hivyo jambo hilo si kweli. Ukitayammum ni sawa na udhu, maadamu haujatengua tamam yako, na vinavyotengua tayammum ni vile vinavyotengua udhu, alafu plus nini ile sababu ya kutayammum ikiondoka, hapo ndio itakuwa sasa ile tamam ishafanyaje, isha expire. Sasa unaweza ukatawadha, vinginevyo utatumia tamam hata kama ni moja kwa sala zote, bora hujatenguka tamam yako. Kama vile pia si lazima eti utayammum wakati ukiingia, unaweza ukatayammum hata kabla wakati, kisha wakati ukiingia unaswali swala, bora tu iwe bado maji hayajapatikana ama zile sababu ambazo zinakufanya mpaka tayammum bado zipo, unatayammum. Kwa si lazima kama vile wanavyosema baadhi ya watu kuwa maulama eti ongoje kama unataka kutayammum swala ifike. Ama kuna wengine hata wacha swala kufika, wanasema kuwa tena swala ikifika pia usitayammum mpaka iwe ule muda ile swala unakaribia kuisha. Sasa unahofia kuwa usipotayammum ile swala nini wakati wako utaondoka. Sasa ndio tayammum alafu swali. Lakini si tu tayammum mwanzo wa wakati wa swala alafu swali. Ani mfano dhuhuri imeingia hivi alafu tu uswali na ni mwanzo wa wakati, hapana.
Nasema ngoje mpaka iwe saa dhuhuri inakaribia kumalizika ndio sasa utayamam alafu uswali. Hakuna sharti hiyo. Hakuna sharti hiyo. Bali unatamam, na ukishatamam unaweza ukaswali sawa sawa ni mwanzo wa wakati ama ni katikati ya wakati ama ni mwisho wa wakati. Na kisha hata bali unaweza ukatamam kabla hata wakati kuingia, kisha baadaye wakati ukiingia ukaswali. Yote hii inaruhusiwa. Na pia unatamam na ile tamam moja unaswali na swala utakazojalia ukitaka. Unaswali mathalan Isha, ukitaka unaswali Maghrib nayo unaswali nini tarawih ama ni tahajjud nayo, madamu bado una tamam yako, una tahara yako, haina mushkili inshallah. Naona muda wa adhana ni kama umefika. Kwa hivyo insha Allah taala hapa ndo mwisho wetu kwa leo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.